Yes, habari ndugu yangu, naamini umzima katika saa hii na siku ya leo. Namshukuru Mungu, ni mimi ndugu yako, mdogo wako, mwanao Sharifu Teacher hapa anazungumza nikiwa niko nyumbani Dar es Salaam Kitonga. Ukifika Kitonga, mtu yoyote ukimwambia anahitaji kwenda kwa Sharifu utafika. Bodaboda yoyote yule utafika kwangu. Ndugu yangu, leo nataka nitoe faida ya haraka haraka ili wale wenzangu na mimi maskini wenzangu wasimalize bando zao. Nitatoa faida ya maajabu ya kuitumia herufi. Hizi herufi hizi, unaziona hizi? Hizi herufi hizi A, B, C, D, E, F, G mpaka Z. Hizi ni herufi zina nguvu sana. Na kama ushawahi kujiuliza uchawi ni nini, basi mimi nakujibu leo, uchawi ni herufi. Yaani kuna mtu anasema kwani uchawi ni kitu gani kinafanya mpaka mtu anaumwa, kinamuingia mwilini? Nini ni uchawi? Uchawi ni herufi. Kutoka maana leo sizungumzii, sina mada ya kuzungumzia uchawi, ila bali leo nina mada ya kuzungumzia herufi na maajabu yake. Ninaomba utege sikio, inshallah siku nyingine nitakuja kukupa faida ya kwa nini nimesema herufi ndiyo uchawi. Yes, kwa maana kwamba mtu yoyote anayetaka kuroga hawezi kuroga bila ya kuzungumza, na yoyote anayetaka kutibu hawezi kutibu bila ya kuzungumza. Kwa ndio maana nikakwambia uchawi ni nini? Ni herufi. Herufi zina nguvu na ndiyo uchawi wenyewe katika ulimwengu. Vitabu vya dini, Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, bila herufi tusingeelewa. Kwa hivyo kila unachokiona wewe katika ulimwengu kimetajwa jina kwa kutumia herufi. Kwa hivyo herufi ina nguvu sana kukufanya wewe kupata kile unachokitaka. Leo nitazungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hata wewe mfanyabiashara mkubwa unahitaji kupata riski kwa wakati, riski ingie kwa wakati. Tatizo lenu nyinyi wafanyabiashara wakubwa huwa mnaweka wafanyakazi, kwa hivyo hivyo kidogo itakukosti. Lakini wewe mwenzangu unayefanya biashara ndogo ili unapambana ili familia yako ipate kwenda, nitakupa faida, itakuwa ni sadaka yangu kwako. Pengine Mungu akanilipa kupitia elimu yangu mimi kukupa wewe, ili wewe uweze kupata riski, watoto wako wapate kwenda shule na wapate kula kwa wakati. Kwa hivyo wabiashara wale wafanya biashara wadogo wote mnajijua nyinyi, nitakufundisha uchawi pale katika biashara yako ili uweze kupata mali, ili uweze kupata nini, riski. Ile biashara iwe imeisha haijaisha, lakini pesa huwa ipatikane. Cha kufanya, hizi herufi zina maajabu makubwa sana. Elimu hii nakupa hautoipata kokote. Si kwamba watu hawana, wanazo hizi elimu, lakini roho zao wameficha kutokana na mambo mengi. Binadamu sisi tunajisahau. Kwa hivyo ndio maana wengine huwa wanaficha. Kwa hivyo ndio maana nasema huwezi kuipata kwa sababu watu wameficha. Mimi nakupa inshallah, niombe dua. Sasa basi, yani unataka upate bahati ya kuwa unashika pesa sana, iwe katika biashara, iwe katika ulimwengu tu unaosafiri nao na harakati unaosafiri nazo, ili upate pesa wewe ndugu yangu, na kufundisha kitu ambacho hichi kitu kitakusaidia katika maisha. Wallahi, na hapa niko katika zawia yangu, insha Allah utakuja kunikumbuka. Na kuomba tu subscribe channel yetu ili ujifunze kila siku tunayatoa masomo, utapata faida nyingi sana. Sawa? Utalazimika sasa ufanye hivi kama unahitaji kupata riski katika biashara yako. Usiku utakapoingia, chukua herufi ya pili katika zile herufi zilizokuwa na mpangilio. Kimfano hivi, yani nitatolea mfano. Kimfano wewe unaanziwa na herufi ya A. Herufi ya pili yako ndio herufi ya mali, herufi ya pesa. Wewe unaanziwa na D, herufi ya pili yako ni E, yani A. Hiyo ndio herufi ya mali. Wewe unaanziwa na M, herufi ya pili yako ni N, hiyo ndio herufi ya mali. Namaanisha hivyo. Wewe unaanziwa na S, herufi ya pili yako ni T. Wewe unaanziwa na H, herufi ya pili yako ni I. Wewe unaanziwa na C, herufi ya pili yako ni D. Wewe unaanziwa, nadhani tunaelewana sijui. Sasa basi, na huyu anayeanziwa na Z, herufi ya pili yake ni Z, herufi ya pili yake ni C au O. Sasa basi ndugu yangu, utakachokifanya wewe, utachukua kalamu. Utachukua kalamu ya rangi gani? Utachukua kalamu ya rangi ya blue. Utachukua kalamu ya rangi ya blue, yani utachukua makapeni ya rangi ya blue. Usiku utakapoingia, kiganja chako cha mkono wa kushoto utaandika herufi ya pili katika zile alfabeti zilizojipangilia. Kimfano wewe ni A, kwa hivyo mkono wako wa kushoto utaandika B. Utaiandika kwa kuikoleza. Alafu kisha baada ya hapo kiganja chako hiki kisogeze mkononi, mshukuru Mungu kwa kuwepo duniani, mshukuru Mungu kwa kupitia herufi hizi. Kisha baada ya kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, kwa nguvu ya herufi hii B, kwa nguvu ya herufi hii kadhaa, nahitaji kesho nikiingia kazini basi niwe ni mtu mwenye kupokea pesa na pesa isitoke. Usiandike mkono wa kulia, kwa sababu mkono wa kulia ni mkono wa kutoa. Unapokea na kutoa. Utakapoandika mkono wa kushoto usiku, maana yake unaruhusu sasa pesa iingie kwako wewe na isitoke. Kwa hivyo ukienda kufanya biashara utapata pesa na pesa hiyo utaiona. Sio tunaelewana hapo? Wallahi wabillahi, hili jambo utatamani kila daily ulifanye, kila siku ulifanye. Lakini kuna njia nyingi ya kuweza kuepukana na kujichorachora mikononi. Kuna njia nyingi sana, lakini tu nimekupa faida ili upate kutambua kuwa herufi zina nguvu. Kwa hivyo usiku utakapolala, utakapoingia, usikutane na mtu wote, andika herufi ya pili yako ambayo hiyo ndio herufi ya pesa yako. Kisha baada ya hapo sema, mimi nahitaji nipate pesa kupitia herufi hii, na viumbe wote wanaomiliki pesa waliotawalia herufi hii waniletee pesa kesho, nahitaji nipate pesa katika biashara zangu kadhaa. Herufi hiyo utaamka nayo, utakwenda kukoga, hakikisha herufi hiyo usifute, nenda nayo kazini, utakuja kunishukuru biidhnillahi taala alkarim. Utapata pesa, biashara yako itakwenda vizuri, wateja watapatikana na pesa utaiona. Na kama kuna kopera, kuna chumurete anachukua pesa yako, hatochukua abadan. Yaani utatamani kila siku kufanya hii kazi ninayokuelekeza hapa. Ni mimi mdogo wako Sharifu Teacher, anapatikana Kitonga. Namba zangu za simu 0750 256 814, 0742 23 45 54. Karibuni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.